Kila mtu anatafuta gifters ununua hapo asalimie.
Confirm. Nataka kuona receive moja nimuonyeshe. Hey, hey, kaka. Kuku, kuku, kuku.
Kama mnatusikia mnaweza tuma salimia Yesu.
Ping.
Let me call it team Dan.
Hii ni ya lini? Confirm. Angalia hii.
Najua venye data ina mean. Who knows the kama kuna mwenye anajua aseme hapo.
Angalia hii. Confirm you have received 100,000
Watu lazima wenye kwako juu. Nani anajua mwenye jina Dan? Guys, you have to share the live.
from Samir.
Nani anajua mwenye jina Dan?
Samir iko hapa.
Buna NTV nabo ogosacha NTV news ya saa moja gose saa mbili ase saa tatu kwarora YouTube.
Samir ni 200 ni kidogo. Angalia hiyo balance. Hiyo ni M-Pesa pekee.
I'm cooking.
2 216.
Hakuna mtu anajua mimi na jina Daka hapo, I mean what that.
Si. Balance 216,000. Then tena you have received tena 25,000 ikakuwa
Eh, Raila. Daka ina
242,000. Okay, tuangalie za leo nazo.
Akia Mungu.
Confirm, confirm, confirm.
Ai.
Hii ni send.
Ndio.
Confirm ya received. Ndio hii hapa Samir. Ah, ingine kuna mingi.
Raila sasa mimi sina pesa ya kukupatia. Mimi sio type yako, sina pesa ya kukupatia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kila mtu anatafuta gifters ununua hapo asalimie.
Confirm. Nataka kuona receive moja nimuonyeshe. Hey, hey, kaka. Kuku, kuku, kuku.
Kama mnatusikia mnaweza tuma salimia Yesu.
Ping.
Let me call it team Dan.
Hii ni ya lini? Confirm. Angalia hii.
Najua venye data ina mean. Who knows the kama kuna mwenye anajua aseme hapo.
Angalia hii. Confirm you have received 100,000
Watu lazima wenye kwako juu. Nani anajua mwenye jina Dan? Guys, you have to share the live.
from Samir.
Nani anajua mwenye jina Dan?
Samir iko hapa.
Buna NTV nabo ogosacha NTV news ya saa moja gose saa mbili ase saa tatu kwarora YouTube.
Samir ni 200 ni kidogo. Angalia hiyo balance. Hiyo ni M-Pesa pekee.
I'm cooking.
2 216.
Hakuna mtu anajua mimi na jina Daka hapo, I mean what that.
Si. Balance 216,000. Then tena you have received tena 25,000 ikakuwa
Eh, Raila. Daka ina
242,000. Okay, tuangalie za leo nazo.
Akia Mungu.
Confirm, confirm, confirm.
Ai.
Hii ni send.
Ndio.
Confirm ya received. Ndio hii hapa Samir. Ah, ingine kuna mingi.
Raila sasa mimi sina pesa ya kukupatia. Mimi sio type yako, sina pesa ya kukupatia. Na wasichana wa siku hizi
Kapi ingine.
Ai.
Confirm you have received from Samir that what. Hizi ni za leo.
Kwani mko kwa live ya Gilo na
Leo tu peke yake, imagine.
Ni tupesa tudogo.
Okay guys, sasa
Ni tupesa tudogo
nataka kuambia meaning of the name Daniel.
sana. Nionyeshe bank ndio mninyonge. Nionyeshe bank mninyonge.
Naona
Kuna ufala hapana. Time ingine.
Ulinifollow jana, sijaona kama umenifollow.
Time ingine naomba tu kwa sababu nasikia.
Mimi tumia 5,000. Nimeambia kwa mfano.
Na bado sijakuonyesha. Nimekuonyesha 100,000, 35, 10,000, 42,000. Sijakuonyesha ya jana tena ingine. Kuna ingine. Kuna ingine ya.
Watu waende wakunywe chai.
Kuna ingine hapa 17,000.
Namba iko hapo juu. Unaniambia nisome namba tena. Acha kunitupa. Namba iko hapo juu.
One cent. Okay, ndo hii ingine. Si hapa ni yesterday. Aha. 88,000.
Umeshuka.
Watu wameona hawachanangi.
Nani huyo nimeona akisema anapewa? Wewe Frida. Ruma hapa. Frida. I'm good. How about you?
Mbona nataka ni flip?
0143.
Mbona nataka ni flip camera?
0143. Nakwambia 0143.
Duncan naye namwambia aweke wifi huku chini ya wigi.
Yeah, Evans
Wapi? Chali yako.
Hmm?
Chali yako.
Usomewe.
Ah, ile wifi ameianga hapo.
Utairudisha.
Aya, mnipandishie watu niwatumie 200 200.
Danga is just a name with no specific meaning, but it's
Machi nipandishe.
200 200 200 200 ifike 10,000. Hiyo ni 200 ngapi?
You have tried, mama. You have tried.
Boskana nataka ni mco-host.
Tena nipandishe tena. Hebu pandisha tena hapa tutumie pesa.
Ah, hawezi kuja, kuna watu. Ama niliweka yai nikipanda. Niliweka yai. Nikikuja live niliweka yai na sijuangi kutoa. What the shit? Nani? Nataka nitumie, anaitwa nani? Acha niangalie. Wenye najua 200 ya mbili yao.
Mpandishe tusikie niambia.
Sitaki mambo. Nani?
Bado
Ama nisaidie, nani ako na shida nimsaidie tu. Nani ako na shida?
ona venye
Niliingia nani?
ona venye
Boscan hizi. Niliingia na AI. Niliingia na AI.
moderator wangu ni more
Sijui kama naweza toa.
fire. More fire.
Ndio shida ya kuingianga na AI live.
Si utoe.
Hizi.
Imagine nimeweka.
Si nimeijaribu.
Sasa kukulipa ama kama nipate pesa. Kijana ndogo, ya kijana ndogo.
Up BK. Acha nianguke nirudi kama sina AI. Nianguke kweli nirudi. Ama siwezi.
Yes. Eh.
Mwambie maybe akuje kwa akaunti yangu ndio naweza mpandisha.
Hi, Miss Mohamed. Ruth anasema apandishe.
Nimeweka yai. Imagine nimeweka.
Acha nichungulie kama
Lakini naona ako na watu wengine ndio maana siwezi.
Imeiva.
Ako na watu wengine.
Jamani, si ulitoroka ukakataa kuja kupika.
Sitaki kuonekana kwa kamera, umeweka wapi simu?
Unaona?
Sitaki kuonekana.
Ako na watu wengine siwezi.
Wanakutusi.
Ngoja kidogo. Umeweka vitunguu hapo.
It is good bando. So hakuna hawa
Mnataka niwape do?
Umeweka vitunguu.
Acha niwaambie mahali pesa itatoka hapa saa hii.
Ngoja dadangu, acha nikusongeshee huko.
Nitawaonyesha. Ah, kesho nitawaonyesha.
Ndio.
Na mnanitumia flowers.
Ikiwa hadi maji.
Si wengine uangalie basi.
Singi.
Mnanitumia flowers.
Hawana haja na wenye wako nyuma yako.
Aya, natumia nani?
Hi guys.
Atinano
Nitawatumia.
Ulidanganyana. Jilo ako wapi? Jilo ako. Nimwambiaje?
Nimetuma pesa.
Kama macho yangu kuna shida hapa.
Kai.
Hey, thank you very much, Azumi.
Nimetuma pesa. Hadi hapa.
Naanguka. Hebu nitapieni guys.
Leo ama leo?
Tap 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 tap.
Eh?
Leo peke yake.
Mpaka naangalia nashindwa iko wapi.
Na hivyo hujamaliza kunini bado. Sikia tu.
Acha niwaonyeshe.
Chini mashe. Wow.
Nitakuonyesha.
Ilo pia mama.
Niambia niende mahali ilikuwa imefika.
Sijui nitumie macho moja mnalike ingine ama nifanye nini?
Acha niwaonyeshe pesa yenye nilikuwa nimetuma. Nimetumiwa.
Sielewi. Belelo.
Confirm you have received Judy Mzuri.
Mimi niko na 19. Kuna mtu ananiuliza 19 imefanya.
Achana na huku. Huko ni mbali.
Thank you very much. Thank you very much, NKT.
Zets.
We support each other.
Napenda bwana yangu sana.
Macho yangu iko na shida. Ikileta shida kitambo.
Confirm you have received, confirm you have received, confirm you have received, confirm.
Thank you very much. Alafu moderator, sijui kama mnanitafutia gifters.
Confirm.
Ameleweshwa akatombwa akaachwa. Sasa wakutafutwa Kawira ni nani? Ni Mwiti. Mwiti ambaye aliacha Kawira akachora tatu yake kwa mkono. Huyo ndo watafutane, sio mimi. Thank you, very important. Na ukiandika tena na kublock. Sitaki mambo mengi hapa. Iwinjo. Sikumtuma akafulizwe. Ananiita mimi nahusika. Mimi na Kawira wapi na wapi? Tunakutania wapi? Haya, pesa zenu ndio hizo. Giron anatuonyesha wapi alipotuma pesa.
Confirm you have received 100,000 from
Samiri.
Samir.
Samiri amemtumia 100K, mnalia hapa. Niliwaambia kitawaramba muziki.
Gose NTV News ya saa moja gose saa mbili gose saa tatu.
Samiri ametuma 100K. Amefanya vizuri.
200 ni kidogo. Angalia hii balance.
Unaona?
Hiyo ni M-Pesa pekee.
M-Pesa hiyo imeingia sasa hivi hapa.
216.
Waambia mtajifunza kumind business zenu. Niliwaambia Samiri jana alisema. By the way, Samiri aliwaambia ukweli.
Balance 216,000.
Si niliwaambia muachane na hii mambo. Ngoja nipeleke mtu Shakahola mwingine.
Then tena you have received tena 25,000.
Mpaka siku utajifunza kumind.
Ikakuwa
Unaona? Ona.
242,000.
Umesikia balance 216K.
Tuangalie
Hiyo ni balance kwa M-Pesa.
Confirm, confirm, confirm.
Nikikwambia kitu jirani, ukipata chai kwangu nisikilize, niamini. Nishawaambia muniamini.
And confirm you received.
Niamini nikiendaga.
Ndio hii hapa Samir.
So na pesa tuliochanga juzi iko wapi?
Oh.
Ingine. Kuna mingi.
Makofi kwao. Ni 242.
Ngapi ingine? Confirm you have received
Walai napenda, mimi napenda hizi mambo kama hizi.
from Samir, but what?
Amusikiagi za leo hizo.
Hizi ni za leo. Leo tu peke yake, imagine.
Wow.
Ni tupesa tudogo.
Mutakoma. Funika jina lako.
Ni tupesa tudogo
Jina gani? Hiyo ni screenshot nimetumiwa na Sandra.
sana. Nionyeshe bank ndio mninyonge.
Umesikia? Umesikia? Niwaonyeshe banki ndo muninyonge?
Nionyeshe bank mninyonge. Eh.
Na ndo alikuwa anachanga tu jana. Si jana ilikuwa. Samiri amesema mwachane na mapenzi yake na mke wake, hamtaki kusikia.
Kuna ufala hapana. Time ingine
Congratulations to them.
naona tu kwa sababu nasikia. Na bado sijakuonyesha. Nimekuonyesha 100,000, 35, 10,000, 42,000. Sijakuonyesha ya jana tena ingine.
Tuonyeshe mami, tuonyeshe.
Kuna ingine.
Tuonyeshe sharp girl.
Kuna ingine ya
Mimi nawapenda tu mimi nawapenda hivyo.
kuna ingine hapa
Tuonyeshe.
17,000.
Nyinyi ndio mmenitoa kwenye udanye tu focus na huku. So usiniambie tu focus tena.
So,
Tu focus huku. Hii udanye nyingine niache nibakishe kiporo.
okay, ndio hii ingine. Hii hapa ni yesterday.
Hii ni how much?
88,000.
Eh? Eh?
Watu wameona hawachanangi.
Hey! Waloana hawaachani, umesikia? Watu walioana hawaachani. We peleka kiherehere. Makofi tafadhali, mtakoma. Yes. Na si mlichanga juzi, mtakoma.
Mbona nataka ni flip?
Mi napenda hivi.
Mbona nataka ni flip camera?
Niliwaambia mapenzi ya watu wawili wanaopendana. Nikikuambia kitu uniamini, unielewi. Ngoja niende na akaunti yangu ya majirani hapo nikamchokozi.
Danka naye namwambia aweke wifi huku chini ya viti.
Ngoja niende na akaunti yangu ya majirani
Chelewa.
Hmm?
nikamchokozi.
Ah, ile wifi ameianga hapo.
Ngoja niende na akaunti yangu. Ngoja nione. Udanyera ki. Ngoja niende nikamchokoze. Niliwaoni, hamusikiagi.
Aya, mnipandishie watu niwatumie 200 200.
Eh?
Wacha nipandishe.
200 200 200 200 ifike 10,000.
Eh?
Hiyo ni 200 ngapi?
Mungu.
Boskana nataka ni mco-host.
Ngoja ni mco-host. Gilo.
Ah, hawezi kuja, kuna watu.
Sina watu.
Ama niliweka yai nikipanda.
Not matches.
Niliweka yai.
Mwambie nimeshashusha mtu ani co-host hapa.
Nikikuja live niliweka yai na sijui
Niongee na yeye hapa. Mwambie nimeshashusha mtu.
what yes. Nani? Nataka nitumie anaitwa nani?
Gilo huyu hapa.
Acha niangalie.
Inaambia not matches. Why?
Wenye najua 200 ya mbili yao.
Inaniambia haimatch.
Sitaki mambo.
Ngoja.
Nani? Kama nisaidie, nani ako na shida nimsaidie tu.
Eh? Aki mama tajiri wewe.
Nani ako na shida?
Nani ako na shida mnaulizwa?
Niliingia nani? Oscar hizi. Niliingia na AI.
Ngoja mimi. Nani ana shida tumsaidie guys. Mimi napenda Gilo anavyofanya.
Niliingia na AI.
Akaunti ya majirani. Mumwambie apandishe majirani.
Sijui kama naweza toa.
Nimekuja na majirani guys, mwambie apandishe hiyo.
Ndio shida ya kuingianga na AI live.
Utoe.
Hizi.
Imagine anaweka.
Si nimeijaribu.
BK. Acha nianguke nirudi kama sina AI. Nianguke kweli nirudi.
Hapana, usianguke.
Siwezi. Mwambie maybe akuje kwa akaunti yangu ndio naweza mpandisha. Nimeweka AI.
Nimekuja na akaunti ya majirani huko guys. Inaitwa Majirani.
Lakini naona ako na watu wengine ndio maana siwezi. Ako na watu wengine.
Watu wameshasikia pesa ndo wamejazana kwa hiyo guest.
Ako na watu wengine siwezi.
Wanakutusi.
Nataka niwape do. Acha niwaambie mahali pesa itatoka hapa sasa.
Nataka kumuuliza kitu.
Nitawaonyesha. Ah, kesho nitawaonyesha. Na mnanitumia flowers. Mnanitumia
Niko hapa. Wai kumpatia Chichi na hii kitu inakusumbua inakuuma. The way Chichi anaendelea na maisha yake, sijui kama unapenda. Ni kitu ambacho nimekisoma kwako, haupendi kabisa. So huu dem unamdansisha eti kuvutia magifta na ni akaunti yako. Wacha afungue kwake adansie magifta ambao wanamsaidia. But tatizo pia tunasikia kwamba eti PayPal ambao umeweka kwa akaunti ya dem ambao ni Nana ni PayPal yako. Hizo ni mambo gani? Hii ni manipulator unachomfanyia mpaka unamwambia eti aende akauze mayai. Eti asipofanya hivyo utaenda kumuuzisha akauze mayai barabarani. Mkamba, Kiki alikuwa mwerevu, sasa umejipatia pia mshamba kasichana ambako ni innocent. Sasa angalia unachokufanya, sio poa, sio poa kabisa. Na mbona ulipewa pesa juzi, is it jana au juzi? Ulipewa na Mr. Ndungu 5K. Ununue miwani glasses za huyu msichana ili aweze kuona, sababu ana matatizo kwenye macho. 5K na miwani iko wapi? Hatuoni amevaa miwani. Kazi ni kumeza madawa, madawa, madawa. 5K ambayo alipewa anunue glasses iko wapi? Was yesterday. Na ukaongezwa 5K nyingine ikawa 10K. So ina maana this time around umejipatia kitega uchumi. Majirani, mimi kama kipenzi cha warembo nimesema hii ndoa iendelee, hainihusu. But sipendi kuona huyu msichana anahangaika hivi. Anahangaika sijui ni kitu gani sijui ni udesperate gani ambao umempeleka huko. Naongea on behalf because mimi ni kipenzi cha warembo wote duniani. Hata huyo aliyekuwa naye Nana ni kipenzi changu. As long as anakojua amekaa. Mimi ndo niko hapa kipenzi chao by force. Na Mkamba tunaambia unacheza vieta. Hauna tofauti na Benasofti. Na sia pesa zote zinaishia vieta, si ni ya vieta. Hamna tofauti at all. Anyway, mimi nitoke huko. Watajua wenyewe, but nyinyi comment section nyinyi ndo mtaamua, mtajua wenyewe huko. But huyu dem anatumika vibaya. Kuna lengo liko hapa, mimi nilichogundua. Nana alipata umaarufu, no, Chichi alipata uselebu, si ni uselebu mnavyoita, kupitia nani? Kupitia Mkamba. Nana na Chichi akaamua kutoka kwenye maisha ya Mkamba, akajijenga na yuko tu sawa. Na hii kitu inamuuma Mkamba. So Mkamba hataki mwanamke yoyote ambaye ataingia kwenye maisha yake awe kama Chichi alivyo sasa. Andika pembeni. Chukua kalamu na karatasi uandike, tunaingia udanye. Na nimemaliza. Najua mnanisikiliza. Hiyo ndio kitu ambacho kipo. Ukitaka kumfundisha unayempenda, anafunguaga live na wewe unafungua live. Mnakohostiana, mnafundishana. Basi tofauti na hapo ni wizi wa nyege, wizi wa pesa, wizi wa kimabavu.
Thank you, very important. Mambo ni mazito. Tunaingia udanye. Na udanye natumia sauti namba 2 ya chini. Haya, last time mnakumbuka tuliambiwa kwamba na JB Kiparangoto kwamba anataka kufanya mpango wa kujipima ukimwi live akiwa na Peshi Musau. Naomba kuweka nani hapa. Ngoja niweke kwanza nani. Before tuanze udanye vizuri. Mumeregister guys, mumeregister hapo juu. Click on my bio and register is free guys. Click on my bio, live event, register. Click on my bio, live event, then register. Tafadhali. Sijawaona mkiregister guys. Wengine ni wachache, sijawaona wengine. Mko watu wengi hapa. Naomba tafadhali uweze kuregister. Thank you, very important. Nataka kuweka nani? Sasa nitafanyaje? Nataka kuweka green screen ya nani, ya badge yangu hapo. Guys, register. Una go to my bio, utaona live event, then register. It is free. Na kama hujavaa badge yangu tafadhali, if you can, lakini sio lazima, ni wewe mwenyewe utakavyoamua jirani. Kitu ufanye na roho moja. Ukiamua inamata zaidi yani. Na univalie badge yangu ya official match 3rd of July. Hiyo hapo nimeweka, tafadhali. Wewe usiandike hizo namba hapa 4444. Ukitaka wa kufollow hapa ni White Hat. Ukiandika 4444 na kupeleka Shakahola. Hiyo hapo una uwezo wa screenshot, una crop then unavaa. Thank you, very important. Nimetumiwa hiyo, kuna mtu amenitumia, ame screenshot kwa mtu alikuwa ameposti kwa WhatsApp yake akanitumia. Sasa tufocus sasa. Last time ndio kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Eti huyu anaitwa Peshi Musau. Si mnajua aliachwa? Peshi Musau aliachwa na Danko. Na Danko alikalishwa kikao jana na Wakisii. Aprukutu prukutu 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 prukutu, nikasema pasi toki, lazima nipate udaku vizuri. Walininyima chai, lakini walikuwa wanaongea Kikisii. Amburukutu mburukutu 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 mba mburukutu mba. Nikasema hapa sing'oki. Nilikuwa na sudo yangu nimeibana, nimeshika makende, nikasema hapa lazima kuna kitu kinaendelea. Guess what? Nikakaa nikasikiliza, kumbe inasemekana Danko ana mke na watoto. Mtume Muhammad. Danko ana mke na watoto jirani, na pesa alizokuwa amekata tiketi business class ya kumtoa Peshi Germany kumpeleka Amerika zilikuwa ni pesa za bibi. Sasa Wakisii wanamwambia umetuaibisha, umetuaibisha kikubwa zaidi. Haiwezekani unachukua pesa za bibi yako unakata tiketi kumleta bibi mwingine kuja Amerika, na unasema kabisa ni mpenzi wako, ukijua we ni uko married. Wamemshurutisha wakamwambia lazima akaombe msamaha na aongee mambo yote kabla wao hawajampelekea udanye kwamba kuna kitu kinaendelea TikTok. Kumbe huyo bibi hayuko TikTok, lakini kwa watu ambao wanajua walisema watampelekea udanye kabla, kama huyu Danko hatoenda kujitambulisha aseme alichokifanya na awache. Na ndio maana hiyo tiketi ya Peshi business class ilikuwa cancelled, ilikuwa cancelled na sia ukicancel kumbe kuna pesa unakatwa. So ndo alichokisema jana. Na hapa hapa jirani JB Kiparangoto alikuwa ametoa siku ya Friday ambayo ni leo, wapime ukimwi wote wawili. Peshi anasema Kiparangoto ana ukimwi alipewa na Bwana, na Kiparangoto anasema Peshi ana ukimwi long time ago, eti 1923 alipata ukimwi kutoka kwa babu yake mzaa baba, na hapo kwenda kwa Big Daddy eti alienda kujiongezea too much information ukimwi. Nikasema what? Sio maneno yangu, ilianza hii hapa Before tuende kwa main reason.
Yeah,
Na unahisi Peshi atakuwa mzima?
hapana, Peshi ako na ukimwi.
Eh?
That is very true. Guy,
Ah.
that is very true. Ako nayo. Na part of this nini pia. Anyway, wacha nisiende hapo. Ah, lazima naye ako nayo. Nimekuambia as a normal mom, hawezi acha watoto wako uende kwa mtu mwenye ashajitangaza ukijua uko clean mdinyane bila protection.
Ah. Unasema unamaanisha kitendo cha yeye kujipea kwa Big Daddy na akijua Big Daddy tayari anao ndo yani alikuwa anamuongezea.
Bosskhan, hata kinembe, Bosskhan, hata kinembe haiwezi fura ukiwa unalala na mtu mwenye unajua ako na ukimwi.
Eh?
Na protection, you can never be aroused. And I'm talking as a normal human being. I'm talking
Huyo Kawira ambaye ananiita kuja hapa, mi siitwi hivyo hivyo. We kumani na hii. Mi siitwi hivyo hivyo kila mahali lazima mniite eti Kawira anakuita. Mi ni nani yake? Si aite muitie aliochora tatu yake. Aite muitie aliochora tatu yake. Eh? We una akili kweli unakuja unaandika hapa unaitwa, unaitwa. Mimi. Are you mad? Olundi.
as a mother of three and as a normal human being. It can never, it shrink instead.
But si kuna prep.
Koma.
Ah.
Lakini Bosskhan wewe. Ati umeweza prep juu ya nini?
Kuna prep protection.
Umeweza prep ati umeenda pale ukaji expose kwa mtu mwenye ashajisema.
Yeah.
It can never. Ati that is common.
Bas, baada ya haya yote mlosikia, Peshi amekataa kupima. JB Kiparangoto yuko tayari kupima. Yuko tayari na amenunua kila kitu cha kupima. Peshi amekataa kupima guys. Hii haimaanishi kama mtu ni mgonjwa hapa eti tunamstigma, si ni kustigma. No. Hapana. Tuko TikTok tuko udanye. Usiletee ma feelings hapa eti wanaongea watu wa ukimwi. Hapana. Hata watu wa ukimwi ni binadamu kama sisi. Ni binadamu kama na tunawapenda kuliko. Moderator, fanya kazi yako nzuri tafadhali. Ukiona jina la mtu linatajwa hapo, peleka mtu Shakahola bila huruma. Thank you, very important. Tuko udanye na tunawapenda wote. Kama ni mgonjwa hapa, kula kwa wakati, meza dawa kwa wakati, kila kitu kitakuwa sawa, maisha yanaendelea. Mungu akuonekanie zaidi, lakini kwa sasa tupo udanye. Tunaelewana? So nani Kiparangoto amekubali kupima, lakini Peshi she's nowhere to be seen. Kizungu hicho. Peshi ametoroka majirani. Peshi ametoroka. Unaambia tangu Danko akati hiyo tiketi iwe cancelled. Peshi ni kama akili yake imeruka. Na watu wa chini ya maji wanasema ako eti hayuko sawa, hata kuna mental health. Eti Peshi huwa anachizika guys. Eti huwa anakuwa chizi, sometimes anakuwa mzima, sometimes anakuwa chizi. Eti anaweza akachukua hizo nywele ambazo amesuka hapo kwa kichwa, ghafla binvu akazing'oa. Ukiwa sudo siwe mbea, kula block. Eti huwa na chizi. Mimi nimeshtuka. Hiyo ni ukweli. Anakaa tu chizi. Mimi sijui ndio nimeletewa udanye na watu wa Germany, watu wa karibu karibu karibu, mpaka before hata nimuelewe huyo mtu, mpaka wamepiga naye picha. Akanionyesha, akaniambia huyu huwa na chizi huyu. Yote ambaye anaandika jina Kawira hapa mpeleke Shakahola. Moja kwa moja, thank you, bye. Tunaelewana? So alivyoniambia kwamba huwa ana chizi, nikamwambia sasa tufanyeje? Tumpeleke Githurai, tumpeleke wapi? Mbona mambo ni mazito? Akasema BK, huyu demu mambo yote ambayo anafanya ni kama ana bipolar pia. Kuna kitu hakiko sawa. Big Daddy sasa kinachonishangaza eti Big Daddy na Peshi bado wanazungumza chini ya maji. Eti Big Daddy jana alimpigia Peshi akiwa na huyo demu ambaye amenipa story. Wanazungumza, wanacheka na anamwambia watakutana. Na mimi nakumbuka kwamba koti ilisema kwamba Big Daddy asikutane na Peshi. Kumbe ilikuwa ni kula pesa za Danko, mapenzi apelekewe Big Daddy. Tiketi ikatwe na nani? Na Danko. Sehemu ya kulala ni Danko, kinembe apewe Big Daddy.
Ndio ilikuwa mpango. Yes, huo ndio ulikuwa mpango. So mambo ni mengi, masaa ni machache zaidi. Naomba niingie nipate burudani kidogo before niingie kwenye mudi sasa.
Kabla swala kamilishe mama. Tafadhali wacha then dedicate all those you guys song. Kabla swala kamilishe mama. Tafadhali Mola mwambie milele anichunge mimi nisije sama. Masatani sinivamie. Chuki wivu tunatesa sana. Linda kwako usiwasikie, kwa nini hatuwezi sote kupendana? Binadamu wacha nikwambie, labda sisi mwanda simu, labda lana yetu pesa.
Wewe, hakuna mwenda wazimu hapa katika hii nyimbo. Eti labda sisi wenda wazimu. Mali Safi, rais wa Mazuzu, najua uko hapa. Sometimes ukiimba, emu jiimbie mwenyewe. Kama wazimu ni wa kwako, usituingize kwenye wazimu wako ukatujumulisha sisi wote humu ndani.
Satani sinivamie, chuki wivu tunatesa sana. Linda kwako usiwasikie, kwa nini hatuwezi sote kupendana? Binadamu wacha nikwambie, labda sisi mwanda simu, labda lana yetu pesa. Kesho kipoteza.
Yeah, you don't know who I'm in with the house.
Kabla swala kamilishe ma.
Sasa inasemekana kwamba vita ni kubwa zaidi, full of shit. Baada ya hii nyimbo, kinachokuwa kinaendelea majirani ni ile vita ambayo inaendelea between Nyakwar Janeko na huyu aitwaye Malisafi aka Rais wa Mazuzu. Mambo ni full of shit. Inasemekana kwamba hii kitu ya kumwambia Nyakwar mara kwa mara kwamba alitoa bwanake kafara huwa inamuumiza sana, sometimes inamnyima usingizi, akijua ni wapi Nyakwar alipotoka na bwanake. Ujinga, ujinga mtupu. Na Nyakwar pia, na upande wa Big nani huyu Rais wa Mazuzu Malisafi pia anasema kwamba eti na yeye maswala ya huyu aitwaye Nyakwar kutukana mke wake kwamba ana macho ya kisogo, yani macho ya huku, eti mke wa Malisafi eti macho yake iko huku na nyingine iko huku kama ng'ombe. Malisafi pia hataki hiyo ujinga, amechoka, amechoka. Na inasemekana kwamba kumbe Nyakwar, nimegundua kwa nini unaendaga polisi. Sasa haya mambo ni mambo ya kupeleka mtu polisi. Haya mambo ulikuwa mnaongea hapa hapa. Hakuwa na haja ya mambo ya kupelekana ya kwenda kushinda eti mnataka kwenda kushtakiana mpaka unapiga simu kwa rafiki yako wa karibu kwamba Malisafi akiendelea utampeleka polisi. Ah ah. Ukitaka kumpeleka mtu polisi, hakikisha amekutusi wewe hujamtusi. Ukitaka kunipeleka polisi au kumpeleka mtu polisi, hakikisha hamjatukanana nyi wawili. So ina maana nyi wawili wote mnatakiwa muwekwe ndani. Hakuna mwema, hakuna mzuri, wote ni wale wale. Hiyo tumemalizana. So mwache ujinga. Na hii ujinga sisi Wajaluo sisi tumekosea wapi? Si Wajaluo wote, hapana. Ni sisi baadhi ya Wajaka tunaharibu jina la Wajaka wenzetu. Mi kama Otisi nasikitika, naumia. Mimi kama Otisi Jambo ndo roho inaniuma. Jina letu Wajaluo limeharibika because ya watu wachache wa hii TikTok ambao hawana akili. Uongo ukweli? Majina yetu yameharibika because ya watu ambao hayapo. Na masuala ya Gilo ambao mnanieleza guys. Gilo na Samiri wako bumper to bumper. Na ukitaka kujua nachokueleza, Samiri jana usiku ameposti kwamba watu wote ambao wameingilia mapenzi yake na mke wake akiwapima akili kimewaramba. Kwani hamjaona? Kwani hamjaona? Ni status ya Samiri ameweka kwamba alikuwa anawapima akili na watu wote ambao wameingia kwenye mapenzi na mke wake kimewaramba. Sasa nikajiuliza, na pesa yetu iliyochangwa kwa Gilo Gilondo, hii pesa ilienda wapi na ilikuwa ni ya nini? Na hapa tulikuwa tunapimwa akili. Ndo nikajiuliza, ah, TikTok ni biashara, ngoja niangalie tuna hii ni nini tuna, oh mama, a moment.
Finya hivyo. Unaona sasa? Haya, angalia hapa, turn on camera.
Wote mwenyewe ameshajichokea, ni basi tu ana pa kwenda nafikiri.
Nataka kufungua hii kamera yako.
Hapo hivyo.
Maskini.
Hata kufungua. Haya, finya hapo tano.
Si anajua.
Finya save. Finya save.
Anajua.
Good. Unaona hivyo? Hivyo venye umefanya, achana hii, weka hii hapo. Sasa lete hii sasa, lete hii hapo.
Mimi nimeingia kwa live ya Nana jana, kwa live yake huyu demu akiwa peke yake kwa live yake na amefungua kamera.
Unaona sasa venye umefungua kamera. Haya, finya hapo, finya hapo. Hivyo. So unataka kuturn off camera. Utatana wapi? Ngoja. Unatana na hapa. Finya hapa.
Kama ni mshahara.
Turn off.
Akiukama.
Finya tena.
Mbona watu wanaandika 5K 5K mido?
Finya save.
Haki Mkamba ni wakora.
Sasa umeturn off kamera.
Huyu Mkamba ni mkora sana.
Sawa. Haya, finya tena hivyo.
Mkitaka tufocus mtaniambia tufocus sasa.
Finya tena hapo.
Ngoja tuangalie kwanza Telemundo.
And open.
Mimi napenda kufuatilia tu niangalie mwisho ya mambo.
Hapa, hapa hivi, hapo. Good. Save.
Ona.
Hiyo umeshika. Mhm. Angalia hapa babe, nataka ushike. Haya, finya hii, finya hii, hii iko hapa. Hii. Finya hii account, hii iko hapa. Finya hii hapa. Extra, finya hapa. Ni turn off, ni turn off, si hapo. Umeona? Sasa hapo ni ku turn off, right?
Sawa, nishashi.
Okay, turn on.
Hiyo bei. Ni sawa, nishashi.
Finya save.
Ndio.
Haya. Hii ni nini inaitwa aje? Inaitwa aje umetumia?
Sijui umetuma roses ama.
Okay. Process. Wacha utumie kitu kingine nikwambie nitumie.
Hata PayPal ni ya Mkamba iko kwenye simu ya haya.
Taps ni ngapi? Taps unaziangalianga wapi?
Haya, haya. Kuna mtu analetea udania ananiambia hata PayPal ipo kwenye akaunti ya huyu demu, huyu demu ni ya Mkamba. Mkamba aliunganisha PayPal yake kwenye akaunti ya huyu demu. So Mkamba ndo ana uwezo wa kutoa hata hizo gift mkimtumia. Thank you very important. Ni udania imeingia sasa hivi. Mtume Muhammad.
Jua pin. Sasa upin wapi? We, si umesema unajua pin hapo.
Kumbe mnajua na mbona mjaniambia na nimwambie hapo, mwambie hiyo PayPal inafanya kazi gani hapo?
Mimi nataka uelewe hizi vitu pin. Si umesema unajua pin hapo.
Wa? Anyway.
Usiniulize pin.
Na si ndo na pin ni nini? Nini uko na edi? Endelea hivyo tu. Napeleka mbio.
Eti unanipeleka mbio. Maskini. Mimi nakaonea huruma lakini ndio hivyo tena.
Si sawa.
Haya tuhusu lakini tunafuatilia tu.
Yeah, good.
Huyu demu angefungua live yake na Mkamba akafungua ya kwake hapo, wakakostiana, mmoja akamute.
At least unajua vitu, si ndio?
So it's easy kugawana hiyo kesi, mnaelewa?
Arudisha hii nini kubwa hapa, hii kubwa irudi.
Mwambie no, sio kazi yangu.
Unajua kurudisha hiyo?
Kumbuka hao sio watu wangu, ni watu wa yule, sio watu wangu.
Kuchange hii yangu ikuje hapa na hii yako irudi hapa.
Narudi hapo.
Mkamba hata nikimwambia hatosikia.
Ah,
Mkamba ni mjanja.
Ni hapo.
si hapo. Ukitaka hii kuje juu, nifinya wapi?
Okay.
Ah, si hapo, unafinyanga wapi?
Awe buzi finya hapo.
Utamwambilia wapi sasa? Hauwezi ukamkohosi na amepandisha tu kwa ako na mtu kwa guest.
Na si ni hivyo tu.
But why aeke PayPal yake?
Umeona?
PayPal yani kwa nini Mkamba aeke PayPal yake
Rudi please.
Umeona?
kwenye account ya dem? Why? Basi ndio maana anamlazimisha.
Umeona? Ndio hiyo.
Ndio maana anamlazimisha basi.
Sasa nataka ujifunze hii hivyo hivyo, sawa? Unaona venye ina nini? Okay.
Ndio maana anamlazimisha.
Account ndio hii hapo. Hii inaitwaje? Unafinya.
Mimi kama mami yangu kunedi.
Siwezi kurequest kwa Mkamba huko guys.
Nitampiga hedi.
No.
Endelea hivyo tu.
Okay. Ah, sasa ukitaka kucheza game unafinyanga wapi?
Huyu bado ni mdogo. Ni kadogo, imagine kasichana.
Finyanga wapi?
Help.
Nyinyi mnaniambia help, kesho mtakuwa mnanitusi. Amchelewe mtaanza matusi left, right, center. Ni help kitu gani hapo kweli?
Toa, kutoa namba.
Kesho mtanigeuka na wajua.
Si hivyo.
Acha tu tutoe vile tunajua.
Nimeishi na nyinyi miaka 5 na wajua.
Si hivyo, nataka utoange haraka hivyo. Hivyo ndio inatoanga rahisi.
Nawajua. I've been here for 5 years, so I know you very well. Tunajuana, so nawajua tu. We know each other. Ala, wanafuga mbwa.
Si unaona sasa hizo vitu kesho nitakufunza but kucheza game unaelewa elewa, si ndio?
Guys, sio kazi yangu hiyo. Hiyo ni kazi ya yule mwingine, si ya kwangu.
Si sawa, kucheza game unaelewa elewa.
Demu afungue live yake, they co-host each other. Mkamba hataki.
Na kulive unatokanga aje kutoka kwa game?
Kutoka kwa game.
Hapa unafinya hapa. Unafinyanga hapa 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 hivi. Finya hapa. Ika kitu ya nini? Hapo. Alafu hiyo ni kushuka confirm
Watu ambao mnasema save her. Guys, ni msave vipi? Kitu gani ambacho sijaongea hapo? Hiyo ni ya kwanza. Nimeshaongea na Mkamba anajua nimemwambia reality. So naomba tu focus, tuachane na hawa kwanza. Tu focus. But kuna kitu tu hakiko sawa. Hii mambo ya PayPal ambayo nimeletewa hapa sasa hivi, nimetumia message ya kwamba eti PayPal ya huyu ya Mkamba ndio inatumika kwenye akaunti ya Nana. Hiyo nao sio poa. So ndio maana basi nimeshtuka, naambia na kufunza na kufunza, hii ndio isababisha unaishi hapa. So kuna mambo ya baadaye, ngoja niwaache. Na hii 5K nimeona mnaandika hapa na huko kwake nimeona mnaandika 5K. What does that mean? Inamaanisha nini?
Mwanga serious tu hata once.
Ni ya nini?
kufunza.
Hiyo 5K ni ya
Hebu angalia basi.
Hebu tuma, umetuma?
nini?
Si nishatuma.
Okay, unapanda hapa.
5K ni ya nini niambie?
Unapanda hivi.
Bei najua.
Alipewa na Mr.
We nawe.
Nandungu.
Finya.
Alipewa demu au boy?
Good. Hivyo. Unaona unajua?
Alipewa Mkamba au Nana?
Anza kujua sasa. Hii gift hii sasa ndio inaitangwa roses.
Ya miwani mbona wajanunua?
Hii ndio inafunguanga speed.
Hiyo imeenda na maji. Ndio maana Mkamba mmeandika sana hiyo 5K, amekaa kimya, anawalenga tu.
Si ni kweli. Mbundi zote ni kana kama
Hii inaitangwa kunini? Iko hapa.
Acha tu watu mbona mingi.
BK anakuita. Wanamwandikia sana BK anakuita, BK anakuita, BK anakuita.
No, no, no.
Yuko busy, hajali, anajua anakuja kuchoma.
Walai. Sio siri.
Lazima niulize mahali.
Ya BK anakuita asomi.
Angojea amenitumia rose.
Twende zetu udanye guys.
Oh yeah, naambia Godi thank you. Yeah, hivyo.
Hawezi. Anajua namwambia reality.
Unaona? Ako na attitude. Mi nataka ajue. Mi sitaki akae hapa wiki moja na hakuna benefit napata.
Leo ni hiyo
Ai we lazima utashika juu sasa mambo yangu ni speed hapa.
Alhamdulillah.
Hapo utashika na sio speed sasa. Sasa polepole ushiki nitafanya aje?
Ah,
Lazima utajua. Hapa hata kuenda aje baby utajua. Kamguu ni ka uchungu hiyo kidogo umejifunza hapa saa hii.
Nimesikia uchungu.
Unaona hata kwa nini life yako iwezi cost kucheza.
Hebu kwanza nivurute
Ah,
Huyu kukuvurutwa mguu na hapa na kufunza.
ah.
Hey, shida yako wewe utakingi kitu serious.
Hii Telemunde ni hatari.
Hmm?
Ah,
Usietaka guys kuajiriwa mahali na unatoka hapo kupata kazi kwa kampuni, unatoka kwa hiyo kazi na utakii watu wenyu wasaidike.
ah,
Unatoka kwa hiyo kampuni na hakuna mtu wenyu hata ako employed hapo.
eh,
That's what I'm trying to do to Nana.
eh,
I need to make sure that whatever I do, even hata yeye anajua.
eh.
Mi sina sikuangi selfish. Hata kama niko selfish maybe kwa pesa, services I'm very okay. I'm willing to give services, mtu aelewe, hata yeye ashike.
Mm, mm, mm,
Maybe the time hatutakuwa pamoja, yeye ametoka na kitu fulani kwa maisha yangu.
mm,
That is very important. You need to understand. Mie semeni tu namubuli namfanya nini, but the end of the day namsaidia.
mm.
Mi namsaidia guys.
How? Mm.
Huh?
Anyway, haituhusu.
Mi si huo selfish iko. I'm just trying to help her tomorrow akuwe mahali anaweza jisaidia yeye mwenyewe bila mimi kukua hapo.
Watu wamemwabikia na kuita bikia na kuita, hawezi. Mkamba ni ana akili. Mkamba sio fala. Hata sijawatuma nikamwambia mnamuita, lakini na nyinyi mna kierere sana.
Si sawa babe? Si sawa babe? I need you tomorrow when I'm not available in your life, at least you have something.
Watu over 5 600 people, bikia nakuita, bikia nakuita.
Hmm? You have something in your life. Unaweza fanya, you live your own life, right?
Mm,
Yeah, kindly. Please, please, I beg you.
mm,
Be ready to learn and have a quick mind to learn because mimi nachokanga haraka.
mm, mm, mm,
Wallahi mimi nachokanga haraka sana.
mm,
Ah, I get tired very fast.
mm,
Like ndio maana nakupeleka hiyo mbio ndo ushike.
mm,
At least uanze kupata, uanze kushika haraka haraka.
mm,
Please.
mm, mm. Jirani, kama hujanifollow, make sure umenifollow, yeah? Please follow me. Main account, backup account. Backup account, main account. Please. Thank you.
Haya.
Mm. We? Hani mapenzi ni kizungumkuti. Na huyu demu alitoka wapi? Si hii TikTok imekuja na trend ambayo haieleweki. Patrick Mutunga. Huyu ni Museveni mwingine. Ni wa pipeline, si pipeline. So pipeline ni huko alipotoka. Wazazi wake wanajua ameolewa kweli. Na hizi mambo zinaendelea kwa mitandao, but huyu demu anatumika. Hiyo tu tukubaliane yani. Najua kuna ambao mtanipiga vita, mimi I don't care. But as long as nimetoa maoni yangu na ndio hivyo, haibadiliki.
Leta, leta. Simu yako iko na maji.
VIP salon. Oh, alimtoa kwa ile salon.
Nataka ujoin.
Oh.
Hmm? Kwa ule unaona huyu mwenye nilikuwa nacheza na yeye, umemfollow?
Mimi siendi huko.
Si Joy wewe unaitwa Joy ndio umeandika hivyo.
Ndio anakuita.
Eti VIP salon.
Mm.
Asubuhi.
Eti no. Ni wewe Joy ameandika hivyo, nikajua na wajua.
Utaki uende ya kuoji.
Ni nani? Biki ni nani?
Unaona mwenye nilikuwa nacheza na yeye.
Boston. Sijui kama ni mkono.
Mi guys na inajua nyie hamjui, tulieni, nyie hamjui. I'm the one who stay with her. Huyu lazima nimpeleke hiyo mbio. Hmm?
Haya basi sacha.
Mpeleke mbio tena. Peleka yeye mbio. Ati peleka mbio. Hiyo no ya nini tena? Mnaandika no nini tena? Si mnasikia wanapelekeshana mbio? Ngoja wewe, ngoja. Wewe Mkamba. Oh. Si tuingie udanye guys. Tunapoteza time na hao wajinga. Wajinga ambao wana akili hata kutuliko.
Hebu nikuone.
Hii kwanza wananiambia.
Mnanizumu. Mkamba mwambie co-host huyo dem, co-host Nana, Nana ingie live mco-host.
Guys, please, please, please guys.
Wewe wacha kunizoom, ingia live yako hakuna nini?
What are you annoyed about something?
Wametoroka. Ngoja nifunge kwanza.
No, I'm not annoyed. I'm just asking, is it something that for
Nifunge kamera msione akaunti yangu ya kufuatilia udanye. Mbona wameanguka? Mkamba kuja hapa sasa. Mkamba namna ni zoom bila ruhusa. Mkamba Patrick Mutunga. Patrick Mutunga kuja hapa. Sharp boy. Najua mbona mko alikuwa ananizoom. Nimemwambia hawa ni ati ni wajinga wana akili, ameangusha live. Mkamba najua uko hapa. Let me tell you the truth before niingie udanye sasa. Mkamba. Mkamba. Nakuita Mkamba mara tatu. The way ulivyokuwa unamtreat nani Chichi na the way unavyotreat Nana sio poa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.